Suala la ndoa dhahanifu, yani watu wanakaa pamoja wakidhania ni wanandoa, ingawa sio wanandoa, sio miezi 6, ni mpaka watimize miaka 2. Kwa mwanaume na mwanamke wakikaa pamoja ndani ya nyumba moja, sisi sheria imesema kwamba from in the same roof, ndani ya paa moja, yani mnaona wanatoka nje wanarudi, kuna ile matendo ambayo wanandoa wanafanya. Jamii inayozunguka ikafikia sehemu ikasema kwa namna hawa wanavyoishi hawa ni wanandoa. Hii tunaita ni ndoa dhahanifu. Kiingereza wanasema ni presumption of marriage. Kwa ni miaka 2 ndio inawatambua. Sasa hii ndoa itakuwa ni ndoa tu kipindi ambapo tunasema mko pamoja. Sisi watu tunasema ombea Mungu matatizo yasiwapate. Yaani huyu baba ama huyu mwanamke anaishi na yani hawa wanaishi pamoja. Mmoja kati yao anaweza akaamua akavuka ukuta akatafuta mwanamke mwingine ama mwanaume mwingine na wakafunga naye ndoa. Na wewe hutakwenda kanisani kuweka kizuizi kwamba huyu ni mume wangu. Hapana. Ikifika sema akasema bwana mahusiano yameisha. Ni sawa na mlivyokuwa tu girlfriend na boyfriend. Yaani ni wachepukaji tu mlio kubu huu. Yaani wale ambao mmepanda hadhi. Sawa? Mnaishi unyumba lakini nyinyi sio wanandoa. Sasa watu wa hivi changamoto yao hawawezi kwenda mahakamani kuomba taraka, kwa sababu taraka inaombwa mahali penye ndoa. Hawa hawana ndoa. Hawa hawawezi kwenda kuomba kutengana mahakamani. Hapana. Isipokuwa tu kama mwanaume ameamua kuoa mwanamke mwingine, kitakachofanyika kwa huyu mwanamke sasa, anaweza kwenda mahakamani na sheria inamruhusu kwenda kuomba mambo yafuatayo. Moja, anaomba matunzo ya watoto ambao wamezaa naye, kwamba sawa, mwanaume unaondoka, mimi sina shida na wewe, lakini hawa watoto bado ni wadogo, naishi nao, naomba matunzo. Jambo la pili, anaomba kupata mgao wa mali walizochuma pamoja kwa kipindi walichokaa pamoja. Hii ina maana kwamba mgao wa mali ni kama vile, yani tunachukua kama vile ni watu waliokuwa wakifanya biashara pamoja wakiwa na partnership. Sasa mnavunja biashara yenu, lazima kila mtu apate share yake. Sasa na kwenye ndoa ichukue kwenye dhana ya hivyo hivyo. Watakapoachana, huyu mwanamke ataruhusiwa kwenda kuomba tu mgao wa kile walichochuma pamoja na huyu mwenza wake. Lakini kusema kwamba ataomba taraka haiwezekaniki, kwa sababu kwenye taraka sasa kama tunavyosema ni lazima uwe na cheti cha ndoa iliyo halali. Na kwenye hili wito wangu, wanaoathirika sana ni akina mama. Yaani mwanamke unakaa na mwanaume kwa kipindi cha miaka takribani 7, mkiwa ni mke na mume, mnazaa watoto watatu. Halafu inafika sehemu mwanaume anakuacha. Sasa mwanaume akikuacha, kumbuka wewe sasa umeshachoka. Halafu anakuacha huna chochote na watoto tena. Huyu mwanaume yeye, kama tunavyosema, ng'ombe hazeeki maini. Mwanaume anaweza hata miaka 50 akaoa, akiwa na 60 akaoa. Lakini mwanamke kadiri muda na umri unavyoenda ndivyo uwezekano wa kuolewa tena unavyopungua. Sasa huyu mwanamke anakwenda kuishi wapi na nani? Kwa hiyo anaanza kuishi maisha ambayo yani sasa ni ya mateso na manyanyaso huko mtaani. Na uzoefu uko wazi, wanaume wengi sana huwa hatuhudumii. Yaani asilimia kubwa ya wanaume hatuhudumii. Ila tunasubirishia mtoto akisha kuwa mkubwa ndio tunajitokeza, wewe ni mwanangu. Mtoto akikukataa unaanza kusema labda nini, tunaanza kama kujiapiza. Hizi laana haziwezi kushika kwa sababu wewe mwenyewe baba ndiyo chanzo cha mateso ya watoto. Tuna watoto mtaani ambao yani hawana mazingira mazuri kwa sababu waliteswa na wazazi wao. Kwa wito wangu kwa hili ni kwamba akina mama, usikubali kukaa miaka 3 4 na mume wako hamjafunga ndoa. Kama mnaona ya kanisani ni ngumu, nendeni ofisi ya mkuu wa wilaya. Ni tu rahisi tu. Pale kwa mkuu wa wilaya wanaruhusiwa kufungisha ndoa. Fungisheni ndoa pale, chukueni cheti chako kanacho. Utabaki hapo ukiwa katika mazingira yaliyo salama na mazingira yaliyo mazuri. Yaani umejiwekea kinga kwenye maisha yako. Lakini vinginevyo kama sio hivyo, basi itakuwa imekula kwako na utakosa haki zilizo nyingi sana.